Habari, karibu kwenye MCL Matukio. Jina langu ni Harriet Makweta. Serikali imepanga kuongeza bajeti yake hadi shilingi trilioni 31.7 katika mwaka ujao wa fedha kutoka kiasi cha shilingi trilioni 29.5 za mwaka huu. Haya yamebainishwa leo mjini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alipokuwa akiwasilisha kwa wabunge ukomo wa kiwango cha bajeti kwa mwaka ujao wa fedha. Waziri Mpango amewaeleza wabunge kuwa serikali inatarajia kasi ya kukua kwa uchumi kuwa ni wastani wa 7% kwa mwaka ujao wa fedha. Wachimbaji wadogo wa madini kutoka maeneo mbalimbali nchini wameiomba serikali kuondoa zuio la kusafirisha kontena za madini, jambo lililosababisha kupata hasara. Akizungumza na waandishi jijini Dar es Salaam jana, mwenyekiti wa wachimbaji hao Tobias Rweyemamu amesema kuwa jumla ya makontena 60 yenye shaba na nikel yamekwama katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na zuio la Rais.
Sisi ni wamachinga katika sekta ya madini. Sisi ni wamachinga katika sekta ya madini kama walivyo wamachinga wa Kariakoo. Mheshimiwa Rais amesema kwamba hawa waundieni miundombinu rafiki wafanye biashara. Ndio sisi. Huyu nickel ndio ameanza hivi karibuni. Na nickel haijawa na soko. Mwekezaji hawezi kumuita mwekezaji kutoka Ulaya akaja hapa bila kumuonyesha unampelekea kiasi gani kwa kila mwaka. Ndio anashawishika anakuja kuwekeza nchini.
Watu wamepewa pesa na wahisani kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Sasa ghafla ghafla inaposimama tutaonekana sisi ni matapeli, kiasi ambacho tunashindwa kuendelea kufanya shughuli zetu sasa kwa ajili ya tatizo kama hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akikaa na kabineti yake aliangalie kwa kina, hasa upande wetu sisi katika hizi meto, kopa, niko na madini mengine mengine.
Neema Wambura, mwanamke aliyekuwa anatibiwa majeraha ya moto katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH kwa ufadhili wa Rais John Magufuli, ameruhusiwa leo baada ya kupona. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuruhusiwa, Wambura amesema sasa yupo vizuri kuweza kuendelea na maisha ya kawaida, ila matamanio yake ni kufungua biashara ya duka jijini Mwanza na hataki kurejea tena mkoani Mara.
Kutoka hapa mimi kama mwanamke nilikuwa naomba kuwa kwanza wananchi mguswa na hilo jambo kwamba mlivyoniona nilikuwa mlemavu, ombeni muwe pamoja na mimi kwa kunisaidia kwa kila hali na mali, ili maana nina watoto watatu, hata nipate mtaji. Mimi kwa kweli nilikuwa naomba nipate mtaji, ndugu zangu wananchi, niweze kufanya biashara.
Tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha MCL Matukio kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi usikose kununua magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia vile vile usiache kutembelea kwenye tovuti zetu.